Sasa nisikilize, kama mimba kweli ni ya kwangu, basi mimi naomba tukatoe. Sipo tayari kwenda kulea huo ujauzito mimi. Wapo.
Koma. Tena koma. Hii mimba ni ya kwako. Habari za kuniambia sijui nikamtafute baba wa mtoto, naomba unikome. Sijui unanielewa? Kipindi unalala na mimi, ulizani kwamba unamwagia nje au? Yaani kubebesha mimba mnapenda, lakini kulea jishikilie, kaza mtoto wa kiume. Mimba rea ni ya kwako.
Wewe, mimi siwezi kulea hiyo mimba. Yaani utake usitake hiyo mimba kama ni ya kwangu lazima utatoa. Mimi sipo tayari kuzaa na wewe.
Unamkataa mwanangu kwa sababu ya hicho kikaragosi chako, si ndio? Sasa nakwambia hivi, huyo kikaragosi wako nitaenda nimwambie ukweli kwamba wewe ndiye baba wa mwanangu na utailea utake usitake. Kunguru wewe.
Inanielemea dunia, dunia, dunia. Inanielemea dunia.
Muhogo mia mia. Yaani leo jua ndo limeniwakia kiasi. Muhogo!
Muhogo!
Hey, we Feti, unajua nimeanza kusikia kelele zako toka nipo kule. Unampigia nani kelele? Miogo miogo, ukiona watu haitikii wito wako ujue vitu vyako ni vibaya.
We, kwanza ishie hapo hapo. Kwanza nilikuwa nakutafuta. Unakumbuka uliongea nini pale kwenye biashara yangu?
Nilichokiongea ni kweli. Si nilikwambia ukija kupata mteja hata mmoja labda usije kuniita kwa jina langu.
Yaani mimi nahangaika kutwa mzima, sijapata hata mteja mmoja. Wewe umekuja kule umeniwangia. Wewe.
Na hujapata mteja sio kwa sababu yangu mimi, ni kwa sababu laana za watu. Umetesa sana watu. Alafu kuuza miogo sio fani yako, fani yako ni kwenda kuwapumbaza watu akili.
Yaani ulichonifanyia, yaani sitokuja kukisahau. Na hapo unaponiona, yaani kutwa leo nikizunguka sijauza, nitakuja mpaka kwa mama yako. Maana wewe mtoto sio bure, wewe mtoto ni mchawi.
Kuja kwa mamangu fanya nini? Tena ukija labda usijiloge, uendelee kuzunguka hapa hapa na hiyo miogo yako, na huwezi kuuza. Muangalie vile alivyokauka kama miogo yake.
Huyu mtoto ana nini? Sio bure, kuna kitu anacho. Kwa napita natembeza mihogo yangu. Mihogo! Mihogo!
Habari yako Pinki?
Salama, sijui wewe.
Mi niko poa kabisa.
Nikusaidie nini?
Samahani, bila shaka unamfahamu vizuri sana Mo na ni mtu wako wa karibu.
Mo, ndiyo namfahamu. Lakini kwa sasa hatuna ukaribu huo.
Sawa, ila hicho sio kilichonileta. Kuna jambo muhimu sana nataka nikwambie, nadhani utafurahia.
Jambo gani?
Mdogo wangu Mo ni anakupenda na yuko tayari kukuoa muda wote kuanzia sasa. Naomba mkubalie, anakupenda sana Mo.
Nisikilize we dada. Nakuheshimu sana. Siku nyingine kama hauna kitu cha kuniambia, usije ukanisimamisha kuniambia huo upuuzi wako. Sio tunaelewana? Nitakufanya kitu kibaya, hautokaa unisahau.
Binti, kaa chini ufikirie mara mbili mbili. Mo uliokuwa unamjua wewe sio Mo wa sasa. Mo ni amebadilika kwa kila kitu. Mo anakupenda na anataka akuoe.
Dada, samahani sana. Narudia tena, nakuheshimu sana. Ila tunakoenda nitakuvunjia heshima. Wanawake wako wengi sana. Kwa nini usiende kumtafutia huyo Mo wako mwanamke mmoja amuoe? Kwani lazima mnioe mimi? Nishamwambia na ninakwambia na wewe nina mpenzi wangu. Anaitwa Sarungi. Kwa next time tukikutana sitaki uniambie huu upuuzi wako. Nikutakie siku njema.
Unaonekana una mawazo sana, na kifupi, bila shaka utakuwa huko sawa. Simu yako juu imenistua sana. Una shida gani?
Kuhusiana na hali yangu, naomba uachane nayo. Nilichokuitia hapa, nahitaji kujua huyo mwanamke anayetaka kuolewa na Sarungi ni nani na anaishi sehemu gani. Basi.
Bila shaka utajua kwa hilo, ila na mimi naomba uniahidi kitu kimoja tu.
Kitu gani?
Hakikisha kitu chochote unachokifanya kwa Pinki asije akajua kama mimi ndo nilokuambia kuhusu habari zake yeye na Sarungi, kwa maana ukija kufanya hivyo utakuwa umeniharibia pakubwa sana Aisha.
Usijali Mo. Mimi najielewa na kujitambua. Alafu mimi ni mtu mzima. Kwa hiyo we niambie, nitajua ni namna gani ya kwenda kuzungumza naye ili kutetea penzi langu.
Okay, sawa. Huyo binti anaitwa Pinki, anakaa maeneo ya huko bondeni kwa mama Kibonge. Nafikiri ukishafika maeneo yale, hata mtoto mdogo yote ukimuuliza akupeleke kwao atakupeleka, kwa maana anajulikana, anafanya biashara ya kuuza juisi. Ila Aisha, nakuomba kitu kimoja, utapofika pale nakuomba usije ukafanya vurugu aina yoyote ile.
Siko hivyo. Na usinipangie ni kitu gani ambacho nitaenda kufanya.
Okay, sawa, ila naomba fanya kitu chochote kile ili uweze kulivunja penzi lao.
Sawa. Kwaheri.
Unajua Kijungu, acha kunifanyia mimi mambo ya kipumbavu. Sawa. Kipo kitu ambacho ulichomfanya Chala. Kama unaficha yatakuja kukuta baadaye makubwa sana.
Hamna bro, mimi sijamfanyia kitu chochote kile kibaya Chala, ila Chala ana masiara sana, na masiara yake hayo anaweza hata akarudi kijijini, afu akifika kule ndo anaanza kupiga simu anasema upo kijijini. Ana masiara sana Chala.
Usinifanye mimi mpumbavu. Namjua Chala sasa hivi kuliko unavyofikiria wewe. Kuna kitu lazima utakuwa umemfanya. Wewe endelea kuficha hivyo hivyo. Lakini acha mimi nikwambie kitu kimoja. Hii ni Dar es Salaam, sio huko kwenu vijijini ulikotoka. Kuanzia sasa hivi, chochote kile kitakachokukuta, mimi sitokuwa pamoja na wewe kabisa.
Ah, bro.
Unataka kuongea nini?
Ni kweli kuna kitu ambacho nimemfanyia Chala na ndio maana haya yote yanatokea.
Mimi najua kwamba kuna kitu ambacho mmemfanyia, ila hicho kitu ambacho ulichokifanya kwake mpaka ikafikia hatua kuondoka nyumbani ndo sikijui.
Kuna binti mmoja hivi ambaye anaitwa Chamu. Huyo mwanamke ndo kaja kuvuruga kabisa amani ya ndoa yangu. Natamani sana niachane naye, ila nashindwa, na ndio maana hayo yote yanatokea.
Huyo Chamu ndo nani?
Ni mdogo wake na aliyekuwa mke wako.
Kijungu. Yaani hujaona simu zote za kuingia mpaka uende kuingia katika ile familia. Ile familia ni matatizo matupu. Na ukianzisha mahusiano na ile familia, yani kutoka inakuwa ni ngumu sana kwako.
Ni kweli mimi mwenyewe bro, hapa nilipo nimechanganyikiwa sana. Tena nimevurugwa mno kwa sababu kuna siku moja tulienda guest mimi na yule binti. Kwa bahati mbaya tukapiga picha. Hizo picha sio nzuri kabisa yani. Na tulitumia simu yake kuzipiga hizo picha. Na ndo anazozitumia kama silaha ya kunichapia mimi.
Pole sana. Sasa naomba mpigie simu hiyo binti. Mwambie mkutane sehemu, ila hakikisha muonane sehemu ambayo ya faragha kidogo. Kuna kitu nataka nikifanye.
Ni kitu gani hicho bro?
Fanya nilichokwambia, usianze kuuliza maswali mengi sasa hivi.
Sawa.
Yaani umeenda dukani tu, lakini kama umeenda Kariakoo.
Mama umeanza. Kwa unataka kuniambia nimechelewa kiasi hicho?
Ndiyo umechelewa. Wewe unaona muda ambao umeenda dukani na muda ambao ni umerudi. Ni sawa?
Mimi sitaki kuamini kama ni hivyo. Lakini ni sawa, acha nikapike. Au wewe mwenzangu usikie njaa?
Sina njaa kwamba sina tumbo au ni nini?
Nikahisi labda wewe ni roboti.
Nipishe, nenda kapike huko.
Habari za hapa?
Salama, si za huko utokapo.
Ni mbaya sana.
We binti wewe, mbona unataka kunitisha? Haya, sikujui hunijui, umefuata nini nyumbani kwangu na hizo habari zako mbaya?
Binti yako nimemkuta.
Binti yangu amefanya nini?
Mwanao amevunja amani ya moyo wangu. Na nimekuja hapa kwa sababu sihitaji ugomvi na mtu yeyote yule. La sivyo, ningelikuja kishari.
Hapa ndo fanya fujo uone. Utakavyokuja ndo tutakavyokupokea. Nadhani ungekuja na hizo fujo zako hapa ungezikuta ambazo hujawahi kuziona kabisa katika maisha yako. Kwa hiyo naomba usinitishie amani. Ongea kilichokuleta na uondoke.
Mwanao anatembea na mwanaume wangu. Na yeye ndo chanzo cha kumfanya mwanaume wangu anisahau mimi. Na asahau kwamba nina mimba yake pia. Anasahau kuhudumia kwa ajili ya binti yako. Sasa kilichonileta mimi hapa ni kuja kukuomba kitu kimoja tu. Naomba umkanye mwanao aachane na mwanaume wangu. La sivyo nitakachokuja kumfanya hatosahau katika maisha yake.
Hebu jaribu kufanya hicho ambacho unataka kukifanya alafu uone. Tena nisikilize kwa makini nikwambie. Usije ukasubutu kumshika binti yangu hata kidole. Na ukisubutu kufanya hivyo, nitakufanya kitu ambacho hujawahi kufanywa katika maisha yako yote. Kwa hiyo naomba usitutishie amani. Kwanza wewe mwanaume mwenyewe ni nani? Asije akawa ni mkwe wangu.
Mwanaume wangu mimi haitwi Mo. Anaitwa Sarungi.
Aha. Kumbe mwanaume mwenyewe ni huyo kenge ambaye amekosa mkia. Sasa nisikilize nikwambie binti. Mwanangu mimi hana muda wa kutembea na huyo kenge wako. Binti yangu ni mke wa mtu mtarajiwa. Na mume wake mtarajiwa ni Mo. Kwa hiyo fanya uende.
Mimi naondoka. Naomba ufanye nilichokwambia. La sivyo mwanao atajuta ni kwa nini alizaliwa.
Hebu nenda bwana, usitutishie maisha sisi. Lione kwanza lilivyo. Alieleweki nyuma wapi, mbele wapi? Lipo lipo tu. Ovyo. Kuharibiana siku tu.
Hivi umefikia wapi kwa kile nilichokwambia?
Mo, mimi siwezi kutoa hii mimba hata iweje. Kwa hiyo futa kabisa hicho kitu kwenye akili yako. Nafikiri utakuwa umenielewa.
Naomba unisikilize kwa makini sana, wewe kunguru mweusi. Tena unisikilize kwa makini mno. Mimi siwezi kuishi na wewe habadani. Nina mwanamke wangu nampenda sana kwa dhati. Hata mwenyewe ananipenda. Sasa sikia, fanya ufanyavyo, uitoe hiyo mimba. La sivyo, utafute sehemu pa kwenda.
Kwani hii mimba ni ya nani? Hata kama ningesema nitafute pa kwenda, ila kwa sasa nitaendelea tu kuishi na wewe hadi pale nitakapojifungua huu mtoto na atakapokuwa. Baada ya hapo ndo nitaondoka, ila kwa sasa sahau hilo baba yangu.
Kwa hiyo unahitaji tuoneshane mabavu, si ndio? Sasa sikia, tuone kati yangu mimi au wewe ni nani atakayemaliza hili game.
Sawa.
Inanielemea dunia, dunia, dunia. Inanielemea dunia, dunia.
Wapi sasa? Sawa, nakuja. Kwani uko wapi? Mbona nimefika hapa lakini sikuoni.
Wewe naye vipi rafiki yangu, mbona unaibua kiboya kama hivyo na wewe?
Wewe ndio umetaka haya yote kijungu. Kwa nini sasa mnaambia mimi nije huko lakini? Nilikuwa sitaki kabisa, lakini mlazimisha mpaka nimekuja. Sasa nataka simu yangu.
Nisikilize basi. Usilie kama hivyo sasa, sawa? Simu yako mimi nitafanya mpango, itapatikana simu yako, sawa?
Sasa utafanya muda gani? Si ufanye sasa hivi au? Unajua kabisa mimi ile simu kanipa dadangu. Na akijua tu lazima tu atanipiga.
Unajua huu mtaa una vibaka wengi sana. Alafu vibaka wengi mimi nafahamiana nao. Kwa hiyo sijawaambia chochote kuhusu ujio wako wewe hapa, ndio maana amefanya hivyo. Ila usijali kwa sababu mimi huu mtaa hapa mimi ni kontawa. Kila kitu nakijua. Simu yako itapatikana muda wowote. Kwa hiyo usijali wala nini mami, sawa? Okay, sawa. Tuondoke.
Yanatesa, yanauma, yanachoma mapenzi. Mbona nimemwamini nikampa thamani, kumbe moyoni mwake hana imani.
Samahani,
Nataka nini?
ni kama nishawahi kukuona sehemu, lakini sikumbuki ni wapi.
Wewe si ndo askari fake wewe? Wewe unishikia kijiti mpaka nikashindwa kufanya kazi yangu.
Freeze! Ganda hivyo hivyo. Ukijaribu kutikisika nitakupiga risasi. Weka mikono juu. Nimekufuatilia kwa muda mrefu sana. Mimi ni afisa polisi. Eka hiyo bastola yako chini. Weka silaha chini. Ganda hivyo hivyo. Yaani ukithubutu kutikisika nitamwaga ubongo wako. Piga magoti.
Oh, kumbe naweza nikakufahamu zaidi.